Ukishakuwa mgonjwa wa kisukari, kuna pande mbili za huu ugonjwa lazima uzielewe na uweke nguvu kwenye upande sahihi ili tatizo liweze kukupisha. La sivyo utalea ugonjwa wa kisukari milele na kuendelea kupata madhara makubwa. Pande mbili za ugonjwa wa kisukari ninazozongelea hapa ni sehemu ya kiini cha ugonjwa na sehemu ya madhara ya ugonjwa. Kiini cha ugonjwa tunamaanisha upinzani wa insulini kwa wewe mwenye kisukari cha utu uzima. Watoto huwa tunazungumzia wanakuwa na kisukari kile cha shida ya kongosho, lakini wewe mtu mzima shida kubwa ni upinzani wa insulini. Hilo ndio tatizo la kimfumo ambalo inabidi uelewe. Ni upande wa pili ambao inabidi pia uujue ni athari za kisukari au athari za upinzani wa insulini kwenye mwili. Sehemu ambayo inabidi uiwekee nguvu nyingi ni kwenye athari za ugonjwa wa kisukari, ama uweke nguvu kubwa kwenye kiini cha ugonjwa wa kisukari. Obvious, unayeweka nguvu kwenye athari za ugonjwa hauji kutoboa. Hili tatizo utalilea maisha yote. Kwa nini? Kwa sababu ni sawa na mtu anatamani kukausha maji kwenye sakafu, lakini bomba bado linazidi kutiririsha maji, yanaendelea kudeki kule chini. Kwa nini usizime kwanza bomba? Kama bomba lina shida, kwa nini usifix kwanza lile bomba ili ukizima umefunga kabisa? Lakini kama utaendelea tu kudeki maji kudeki maji, hiyo sakafu haiji kukauka na ugonjwa unakuweka hatarini kupata madhara mengine makubwa zaidi. Mgonjwa smart atakayekuwa sawa na tatizo litampisha hata kuwa tegemezi wa dawa ni yule ambaye anasema okay, ni kweli napata athari ambazo zinanikosesha amani. Kiini cha hizi athari ninazozipata ni nini? Atakuja kugundua tu kwamba ni upinzani wa insulini. Seli zimeshindwa kutumia sukari. Nikianza kutibu upinzani wa insulini, tatizo litaondoka. Natibu vipi upinzani wa insulini? Naanza kuacha vyakula vyenye kuingiza sukari nyingi na ubadilisha mwili wangu chanzo cha nishati ili mwili wangu uanze kujitibu. Naanza kupunguza idadi ya milo ili mwili wangu upate masaa mengi ya kujikarabati na kurudisha usikivu wa insulini. Naanza kujifunza kutumia fomula asilia kama mifungo tiba kuhakikisha naongeza kasi ya mwili wangu kujitibia. Nitaanza kufanya mazoezi ili kuendelea kushinikiza mwili wangu uweze kurudisha uwezo mzuri wa kutumia sukari. Mgonjwa wa kisukari anayepambana na ugonjwa wa kisukari kwenye levo ya chanzo atakuwa na kipindi kifupi sana cha utegemezi wa dawa. Itafikia sehemu hizo dawa ataziacha. Zile changamoto zinazomsumbua kuna kipindi zitakuja kuondoka kwa sababu amepiga kiini cha ugonjwa. Lakini mgonjwa wa kisukari anayepambana na huu ugonjwa wa kisukari, anayepambana na huu ugonjwa kwenye levo ya madhara, kwenye levo ya athari, huyo atafanya hako kama mchezo maisha yote, na itafikia sehemu hata hizo dawa zinazomsaidia kipindi hiki zitagoma, kwa sababu ugonjwa utakuwa umekuwa sugu kuliko uwezo wa njia anazozitumia. Mimi ni Sam Nature, nasaidia wagonjwa wa kisukari kutokomeza tatizo lao kwa njia asilia. Kama ndio mara ya kwanza umekutana na page hii, follow kujifunza zaidi elimu ya kutokomeza pamoja na kujikinga na haya magonjwa kwa lugha rahisi kabisa kabisa. Kama wewe ni mhanga wa kisukari tayari, chukua namba kwenye bio tuweze kuwasiliana, ujoin Tokomeza Kisukari Movement, tukupe program na usimamizi maalum kuhakikisha tatizo hili linaondoka kwa kupiga chanzo. Karibu sana.